Mama, karibu.
Welcome, Mama.
Amina.
Amen.
Asante sana Pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimia wote kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu kwa nafasi hii.
I'm thankful to God for this opportunity.
Mungu amenijalia pastor kuniruhusu kumsalamia.
God has enabled the pastor to allow me to greet you.
Tena nashukuru Mungu kwa ulinzi
And I'm so thankful to God for the security and your tranquility.
na utulivu wenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru wote walitoka Uganda, Tanzania na Kenya hii.
I'm so thankful to all who came from Uganda, Tanzania, and this Kenya
Mungu kumwezesha kuja kukusanyika pamoja, kuwa pamoja, imani moja, kusudi moja.
for being enabled to come together and in the same faith and one purpose.
Tena nashukuru Mungu kwa basi alisema wakati tulianza mkutano.
And I'm thankful to God for what the pastor said when we started the crusade.
Alisema tushuke, tuteremke kutoka juu, tushuke
He said, let's fast. Then we go down from up there. Let's descend
tukifanya wajinga, lakini si wajinga.
and make ourselves fools. But we are not fools.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kujifanya mjinga utashinda dhambi.
Making yourself a fool, you'll overcome sin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru Mungu.
And I'm thankful to God
Mumekuja watu ni wengi.
that you have come here in great numbers.
Na mtukuza Mungu sana kwa kutulia kwenu
I'm glorifying God very much for your tranquility
na kupendana kwenu
and you loving one another
bila manunguniko,
without any murmurings,
bila kulaumiana.
without any blaming each other.
Mahali watu walio wingi namna hii,
Because wherever there's so many people like this, if you see them so calm, God is there.
ukiona wanatulia, Mungu yuko. Na mimi nimeshukuru Mungu sana kwa kusanyiko hili.
And then I'm so thankful to God indeed for this gathering and this assembly.
Kwanza mimi nimeona muujiza.
In fact, I'm seeing a miracle.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mumefundisha vya kutosha.
And you've been taught very much.
Mimi si mhubiri.
I'm not a preacher. No, no, no.
Namsalamia.
I'm just greeting you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hili neno mnafundisha vya kutosha.
And that's what we're being taught very well indeed.
Na mnatulia.
And you are very calm
Toka na neno hili.
together with this word.
Uwe shujaa, uwe hodari.
Be very courageous. Be very brave.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miracle.
Miracle.
Kuokoka
With all salvation.
nukumenyana mereka.
It's just wrestling.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bila mereka huwezi kuokoka.
You cannot fear anything.
Bila mereka huwezi kushinda shetani.
You cannot overcome the devil without wrestling.
Mereka.
If you wrestle,
Mwajua Kiswahili mimi huwa ngumu kwako.
you know Swahili is difficult to me somehow.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mnivumilie hapo.
Just persevere with me there.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mieleka kushinda ubaya, kushinda dhambi, Kutoa vitu,
Wrestling to overcome evil, to overcome sin, Giving out things
kushindana mieleka.
must be wrestling.
Uone umeshinda dhambi.
You find that you overcome the sin.
Maana watu wanajua dhambi tu, akiwacha dhambi ya uzinifu anaona ameokoka.
Because he thinks if he leaves the sin of adultery, then he thinks he's saved.
Anaona akiacha dhambi ya chuki ameona ameokoka.
He thinks if he does away with the hatred, he thinks he's saved.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini si Mungu anatufungulia siri.
But God reveals to us many secrets.
Dhambi, kushinda dhambi, kushindana mieleka.
The sin, overcoming sin, wrestling.
Ili ushinde dhambi utashindana mieleka.
For you to overcome sin, you must wrestle.
Ili ushinde uchungu utashindana mieleka.
For you to overcome bitterness, you must wrestle.
Ili utolee Mungu utashindana mieleka.
For you to give out to God, you must wrestle.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka utekuke mahali
You have to be dislocated somewhere, giving out to God to overcome sin.
kumtolea Mungu, kushinda dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa watu kama hawa
I'm so thankful to God for such people who have been made settled.
wametulizwa, wana amani.
They are at peace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeshukuru Mungu.
I'm so grateful to God.
Na hiyo dhambi tunaishinda, hili tukusanyika wote hivi, hili tutulie hivi, tunashinda kunungunika.
And those things we are overcoming. When we assemble together like this, then we say, this come, we overcome murmurings.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahali palipo na manunguniko Mungu haingii.
God will never be at a place where there are murmurings.
Mungu hafanyi kazi.
God won't work.
Nashukuru kwa maana mmetulia kutoka Jumatano hata saa hii.
I'm so thankful because you are so settled. From Wednesday to this time.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kushukuru kwangu wajemeni,
My thanksgiving, my dear brethren, I'm seeing wonders.
nimeona maajabu. Watu wengi hakuna kukohoa.
So many people. There's nobody who's coughing.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so thankful to God indeed.
Tunatulia tangu Jumatano, na uwe imara.
We are so settled from Wednesday. And we firm.
Uchukue hilo neno.
You take that word.
Mumefundishwa kuwa mashujaa.
You've been taught to be very courageous.
Shujaa ni kushinda dhambi.
Courage to overcome sin.
Si hiyo dhambi ya uzinifu tu.
Not only the sin of adultery. Oh no.
Watu wanajua tu mimi nimeokoka, sizini tena, silewi tena.
But you say, I'm saved. I don't steal again. I don't drink again. Oh no.
Kuna dhambi kuzuia mtu kumuona Mungu, manunguniko, kulaumiana, kuhukumiana, kukosa kupendana, kukosa amani.
There's a sin which can stop somebody from seeing God. Murmurings, blaming each other, judging one another. People don't love each other. Lack of peace.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nyinyi mkitoka hapa,
And when you get out of here,
Bwana asifiwe sana, namuomba
amen, I ask you,
muende mkatulie,
you go and stay very settled there and very calm.
muhubiri Injili.
You preach the gospel.
Wamama shuhudieni, wamama kweni mashujaa.
Ladies, go ahead and testify. And be very courageous.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msilegee,
Don't lax.
hapana.
No.
Mshindane mieleka,
You wrestle very hard and be dislocated somewhere.
mtekuke mahali. Haleluya.
Hallelujah.
Shindana mweleka wa kutolea Mungu.
Wrestle in giving out to God.
Shindana na mieleka ya kushinda dhambi.
Compete in the wrestling of overcoming sin.
Dhambi na adui wa Mungu.
The sin is an enemy of God.
Mungu hawezi kufanya kazi.
God cannot work.
Na mimi nashukuru.
And I'm so thankful.
Tunakaa hapa mmeshinda dhambi ya kunungunika wa jamii.
There's a place you must overcome this sin of murmuring, my dear.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru pastor kunipa nafasi hii kumsalamia.
I'm so thankful to the pastor to give me this opportunity to greet you.
Mimi ilikuwa tu nimsalamie tu.
I was just to greet you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kumtia moyo muwe mashujaa.
And encouraging you to be very courageous
Miracle ni kutetea dhambi.
so that we can fight against sin.
Dhambi.
Sin.
Dhambi.
Sin.
Dhambi za laana zihubiriwe.
Sins of curse should be preached.
Msiogope.
Don't fear.
Hizo ndio zinamaliza watu.
Those are the sins that finish up people.
Hizo ndio zinakosesha watu mibaraka zao.
Then they misguide people.
Nashukuru sana kwa utulivu wenu.
I'm so thankful for your tranquility.
Muwe mashujaa, mushindane mieleka.
Be very brave. Overcome by wrestling.
Uone unatekuka mahali kwa kutolea Mungu.
You find yourself having been dislocated somewhere for giving up to God.
Uone unatekuka mahali kwa kushindana na dhambi.
Be dislocated somewhere because of competing with sin.
Dhambi ya manunguniko, dhambi ya kulaumiana, dhambi ya kusalauliana.
The sin of murmurings, the sin of blaming one another, the sin of despising each other.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ni dhambi zaweza kuzuia mtu kwenda mbinguni.
Those are sins that can stop you from going to heaven.
Watu wanajua wakiacha uzinifu,
People know that when they do away with adultery, if they don't steal anymore, then that's where they are saved.
wanajua wakiacha wizi ndio wanaokoka. Lakini dhambi ziko zisuiaye mtu kumuona Mungu.
But the sins are still there, which can forbid somebody from seeing God.
Chuki,
Hatred.
kosa kuwa na umoja.
Therefore, let's have unity.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sina maingi.
I don't have too many things to tell you.
Nafasi hii nilipewa nimsalamie
I was given this opportunity to greet you
na nimwambie muwe mashujaa.
and to tell you to be very courageous.
Kuokoka ni kutekuka.
Salvation means dislocation.
Kusimama kwa miracle ni kutekuka.
Standing firm in Miracle Church is dislocation at a certain place.
Mahali
At a certain place, you get dislocated.
utekuke, ushinde shetani, ushinde pepo, ushinde dhambi.
You overcome the devil. You overcome the Satan. You overcome sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki.
May God bless all of you.